Niguse Tena sehemu ya 15. Ilipoishia, alianza kwa kumlamba chuchu zake kiufundi huku anaingiza mashine yake taratibu kwenye naniliu ya Tina. Tina bado alikuwa analalamika, sitaki, sitaki jamani, oh. Baada kumaliza kufanya yake na kuridhika, alimwambia aende nyumbani na Jumatatu wakutane ofisini, kazi amepata, endelea. Tina alirudi nyumbani akiwa hana raha. Kwanza amefanya mapenzi na mtu mwenye umri sawa na baba yake na kazi hana uhakika kama angepata. Huyu baba kanionaje? Yani aliniambia tunaenda ofisini, kumbe anaenda kunifanya, alafu kamwagia ndani. Yani nahisi zinachemka, Mungu saidia isije kuwa kanipa mimba tayari. Yalikuwa mawazo ya Tina wakati anarudi nyumbani. Jumatatu ilifika na ofisi alishaelekezwa ilipo. Saa 2 kamili alishafika ofisini pale na kukuta baadhi ya watu wanaotafuta ajira, wengi wao wakiwa ni vijana wa kiume, na yeye akajumuika nao. Wakati wanasubiri Tina, hofu ilianza kumuingia kuwa huenda yule baba hafanyi kazi mahali pale. Walisubiri mpaka saa 3 ambapo alitoka yule baba. Alionekana ana cheo kikubwa kwa sababu hata nguo alizovaa ni tofauti na wafanyakazi wengine wa pale. Alikuja na kuwaambia, jamani, kampuni yetu ina nafasi kadhaa, hivyo kwa wataokosa mje tena Jumatatu ijayo. Kwa leo hatutaweza kuwachukua wote. Sawa sawa mkuu, waliitikia wote kwa pamoja. Baba yule akaendelea, wale wa darasa la 7 wakae upande huu. Wakatoka wengi sana wa kidato cha 4 huku wa cha 6 pale kidato cha 4 wakatoka 6 na kidato cha 6 wakatoka wawili. Yule baba aliwachukua kidato cha 4 na cha 6 na kuongeza kadhaa wa darasa la 7. Sasa kwa kuwa Tina alikuwa group la waliopo kidato cha 4, alipata kazi bila kipingamizi. Alianza kufanya kazi kwenye kampuni ile ya ulinzi, ambapo baada ya mafunzo ya wiki 2 alipangiwa kwenda kulinda kwenye nyumba ya jamaa mmoja, mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa anayetokea nchini Cameroon, ila alikuwa anajua kuongea Kiswahili. Tina alianza kufanya kazi katika nyumba ile kama mlinzi wa mchana, ikiwepo kufungua geti kila gari linapotoka au kuingia. Jamaa yule alikuwa na pesa kweli, ila cha ajabu hakuwa na mke wala familia. Yeye aliishi maisha ya kisela. Miezi 3 ilipita. Sasa kuna siku yule jamaa alirudi na kumkuta Tina amesinzia kwenye kibanda chake kilichokuwa getini. Jamaa alimwamsha na kuanza kuongea naye, ingawa jamaa hakuwahi kuongea na Tina hata siku moja zaidi ya kumpungia mkono wakati anatoka na kurudi, ila siku hiyo alimsemesha. Kwa nini leo unasinzia binti, umekula? Hapana, sijala. Sawa, nifuate. Tina alimfuata jamaa yule kwa hofu mpaka ndani. Nyumba ilikuwa nzuri ila usafi haukuwepo. Vitu vilikuwa vimetupwa tupwa bila mpangilio. Walitambulishana pale. Danieli akamwonyesha Tina jiko na akamwambia awe anapika ale pia afanye usafi wa pale ndani na atakuwa anamlipa kwa mwezi. Tina alifurahi sana. Sasa atakuwa anapokea pesa mara mbili, huku na 150,000 anayolipwa ofisini. Alifanya kazi kwa bidii, nyumba ile ilibadilika pia. Daniel kila akitoka kazini akawa anakuta chakula tayari. Alitokea kumpenda sana Tina. Alimwambia asiwe anavaa sare za ofisi, avae tu nguo za kawaida. Pia alipeleka sifa nyingi ofisini kuwa Tina ni mfanyakazi bora. Tina alianza kupendeza kwa sababu $5 au 10 kwa siku zilikuwa hazimpigi chenga. Uzuri wake sasa ukaonekana, akawa pia rangi yake ya chokolate ikaonekana, umbo na umbo lake la Kibantu. Nyumbani maisha yalibadilika, watoto walisahau kuchuma kisamvu, sasa wakahamia buchani. Yani maisha yalibadilika ghafla. Siku moja Tina alikuwa anafanya usafi. Siku hiyo Dani hakwenda kazini, alikuwa chumbani amelala. Ni kawaida huwa siku haendi kazini.
Huwa anaamka saa 4 wakati anaendelea na usafi. Alisikia anaitwa, "Njoo huku chumbani nikuagize." Haraka aliacha usafi akaenda kumsikiliza boss wake. "Huku chumbani hufanyi usafi leo?" "Nafanya, nilikuwa nasubiri uamke. Nenda kwenye kabati langu niletee nguo yoyote nivae." "Sawa boss." Alifanya kama alivyoagizwa, akaja na suruali moja na tisheti kisha akaingia chumbani. Alimsogelea Daniel pale kitandani akampa, ila badala ya kupokea nguo alishika mkono wa Tina akamvutia kitandani, alafu yeye akaja kwa juu. Tina alipata hofu zaidi baada ya kugundua kuwa Dani hakuwa na nguo hata moja. Itaendelea.